Karibu sana wapendwa wa ndugu watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tunawashukuru, tunasema asante. Asante kwa wakati kama na huu. Na kama vile tulivyosema kwamba tutakwenda kuongea leo, na leo tuko tunazungumzia kuhusu jambo fulani. Bila kukawia, ningependa tu kukaribisha na kuendelea kusema asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo tuko hapa ndani ya studio. So ningekuomba uende kujiunga, ingia kabisa ikiwa natupata, uendelee kujiunga pamoja nasi ili tuweze kabisa kuzungumza kwa ajili ya leo. Kumbuka leo tuko tunazungumza kuhusu jambo fulani ambalo tunaliongelea na kusema asante. Karibu wapendwa, na saa kama na hizi ni saa mzuri ambazo tunakwenda kuwakaribisha tena na kuendelea kusema karibu kwa programu zetu ambazo tuko nazo za Winnipeg Swahili TV. So asante kwanza, tunawatakia mwaka mpya. Karibuni, tunakwenda kumaliza baada ya siku moja mbili, tutakwenda tuko tunamaliza. Na kwa hivyo ningependa tu kuwakaribisha, nipende kuwaambia kwamba tuko hapa na tuko tunazungumza leo kuhusu mwaka mpya. Yaani tunasema msamaha wa mwisho wa mwaka. Na msamaha wa mwisho wa mwaka ambao tuko tunaozungumzia, tunasema namna gani unaweza kuomba msamaha ama unaweza kutoa msamaha kwa mwenzako, ama kwa ndugu yako ama kwa jirani yako. So kwa hivyo ningependa kukaribisha, ningependa kuambia endelea kujiunga, endelea kujijoin. Na mbele tunaendelea kuzungumzia. Kwanza ningependa kukupatia matangazo fulani. Kumbuka leo tuko na dada yetu katika studio ambaye mnamjua na kumuelewa. Ni dada yetu Nyota kutoka hapo Ontario. Na kama vile tuko pamoja ndani ya studio naye, tunakwenda kuzungumzia kuhusu msamaha wa mwisho wa mwaka. Je, namna gani unavyotoa msamaha? Namna gani unaweza kupatia mwenzako msamaha? Namna gani msamaha unapashwa kutolewa? Namna gani unapashwa kuambia mwenzako akusamehe kwa mwisho wa mwaka? Sio kwa kuamka tu unafika mahali ambapo kwa magrupu unaanza kutuma na vingine na vingine na vingine. So ningetaka uweze kwanza kujiunga. Kumbuka tuko kwenye Winnipeg Swahili TV, tuko pia kwenye YouTube account yetu, unaweza kutufuata pale na unaweza kubarikiwa pamoja nasi. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha na kuambia kwamba uweze kuchangia hii video yetu. Na kama kawaida, bila kukuchelewesha, ningependa kukukumbusha tena kukuambia kwamba kesho tutakuwa tena na mzee Daniel Depen na grupe ya Buguma, ambapo watakuwa pia wanaongea kuhusu mesaji ya mwisho wa mwaka ya Buguma Vira Fuliru ama Vira Fuliru. So watakuwa wanaongelea kuhusu mesaje ya mwisho wa mwaka. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha na nikuambie uweze kujiunga pamoja na wao kwa hiyo siku ambayo watakuwa wako wanazungumzia, ambayo itakuwa ni siku ya kesho. Na jambo lingine ambalo ningependa kukukumbusha tena kukuambia kwamba kesho tutakuwa na awards the best, ambapo Brother Emmanuel on Saturday tarehe 1, ambapo tutakuwa na Brother Emmanuel, tutakuwa tuko tunazungumzia kuhusu haya mambo ya awarding. So kwa hivyo ningependa nikukaribishe tu na nikuambie tu ukaribie ili tuweze kusikiza kile kenye tutakwenda kuambiwa na dada yetu ambaye ni dada Nyota na pamoja na Solomon Baleke, tukiwa hapa ndani ya studio tukizungumzia yale ambayo tunaweza kuzungumzia.
Basi bila kukawia nitakwenda kukualika, nitakwenda kumualika dada yetu kabisa kutoka hapo Ontario. So kwa hivyo Mungu akubariki. Asante sana, karibu tena dada Benite ama Nyota kutoka hapo Ontario, ambaye tunakwenda kukutana pamoja naye tukiwa hapa kwenye studio yetu ya Winnipeg Swahili TV. Na natumai ya kwamba unatupata vizuri dada yetu Nyota kutoka hapo Ontario. Unatupata vizuri?
Asante sana, asante sana na mwaka mpya. Nawafata vizuri kabisa. Mwaka mpya wa heri na fanaka kwetu sisi wote. Sijui kama mwa mnanipata vizuri.
Tunakusikiza na kusikiza hapa.
Okay. Nafurahi tena, hii ni mara ya pili nimealikwa na kaka Baleke. Mungu akubariki sana ili ya kuzungumzia, tufundishane.
Asante sana.
Hakuna ambayo tunajua, lakini tunakuja hapa kufundishana, kusikilizana, kuelewana kama watoto wa mtu mmoja, na tujue nini ambayo tunaweza kufanya. Ndio hivyo. Na mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusu msamaha wa mwisho wa mwaka. Najua kuna wengi tunajua tukifika mwisho wa mwaka ndio tunakumbuka au tunakumbushwa kuomba msamaha. Sijui na kuaga juu ya nini, japokuwa tuko na miezi 12, lakini tunakuaga mara mingi tunachagua mwisho wa mwaka ndio kuomba msamaha. Oh. Kila mtu anaweza kuwa iko na maana yake, iko na kile kinamtuma afanye hivyo. Anajua kwa nini anafanya, anasubiri miezi 12 juu aombe msamaha, japokuwa kuna miezi mingi sana, au anachagua mwisho wa mwaka kusudi aombe msamaha. Lakini leo tutaenda kutizama kwa nini tunaomba msamaha, na tutatizama msamaha ni nini, na msamaha mzuri unatolewa wakati gani, na faida ya kuomba msamaha. Na waza tutatizama hiyo vitu, tutaenda polepole tujue kwanza maana ya msamaha, au msamaha unatoka wapi, source ya msamaha, source ya pardon. Nikitazama naona kama msamaha ni kitu kenye kiko divine. Msamaha hauko human. Msamaha uko divine. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alianza msamaha, na yeye mwenyewe alitia msamaha mu watu. Kama Mkristo nasema Mungu alianza msamaha wakati Adamu na Eve na Hawa walimkosea mubustani, mbele hata ya kuwapini, mbele ya kuwapatia adhabu yoyote, alianza kwanza kuwasamehe. Akawapinira apre kisha, lakini alianza kwanza kuwasamehe. Ndio ndasema kwanza kama msamaha hauko binadamu, msamaha unatoka kwa Mungu. Na kama msamaha unatoka kwa Mungu, maana yake hiki kitu ni kitu cha kuheshimia, sio kitu cha kukamata kawaida. Msamaha haiko kitu cha kukamata kawaida. Msamaha ni kitu cha kuheshimia juu iko divine. Sasa hiyo tunakuwa tunacheza na msamaha, tunaambiana msamaha ka juu juu, lakini tujue kama msamaha uko divine. Na kitu chote kenye kiko divine kinapaswa kuheshimiwa. Nasema hivyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu tuko tunaangalia ikifika mwisho wa mwaka, huko msamaha fulani yenye iko inapitika mu watu, mu ma social media. Nishaiona hiki kitu karibu ya miaka 5 6. Kushakuwa ka systeme kamoja hivi ka kuomba msamaha mu social media, mu Facebook, mu WhatsApp. Sasa najiuliza, huyo kweli ni msamaha? Huyo msamaha ni wa kweli, unatosha kabisa au ni mchezo?
Niliwahi kufanya hicho kitu, lakini nyuma nikaikaa kinywa nikasema huyu ni msamaha kweli, sio ule msamaha wenye Mungu anataka tufanye. Alo, tunaangalia msamaha iko acte yenye kwanza iko psychologique, parce inapasha kutoka ndani ya kichwa, ndani ya roho, hivyo hivyo. Sio kitu kinaamka asubuhi unawaza tu kutuma kusema msamaha. Ni kitu kenye unapanga, roho yako kwanza inatayarisha, kichwa chako kinatayarisha hiyo msamaha. Na kama msamaha uko hivyo, uko psychologique, maana msamaha unatunza vile vile. Msamaha unatibu. Na sana sana hautunzi yule ambaye mwenyewe amekosa. Msamaha unatunza yule ambaye alikosewa. We ambaye ulikuwa offense, we mwenye ulikuwa offended, njo mwenye ule msamaha unakutunza wewe. Basi wewe njo mwenye ulipata wewe njo ulipata shock, wewe njo mwenye uliumizwa. Ule alikuumiza, yeye hakuumia, alikuumiza. So unasikia kama wewe njo uliumia. Na ule msamaha unahitaji wewe mwenye uliumia njoo kwanza uanze kukusaidia. Na mimi najua niko vigumu sana kusema wewe mwenye waliumiza, wewe mwenye walikwaza, alafu tena njoo kwa wa kwanza kuomba msamaha. Na njoo mara tunasema kama msamaha ni wa Mungu. Na tutaangalia mabenefisi za msamaha. Benefisi za msamaha tunaangalia kwanza, inasaidia kupunguza riski ya heart attack, mapigo ya moyo. Juu ni kweli wakati mtu anaumia, wakati mtu amekwazika, wala wamemuumiza, wamemsirikisha, roho inapiga, roho inakimbia sana. Na hautaweza kufanya kitu. Hata ulikuwa uko na kazi, hiyo kazi hautaitumika tena vizuri. Hata taki inaua. Inaua. Ya pili, ina reduce, inapunguza blood pressure risk. Unaweza kuwa uko na kazi yoyote, uko na kitu unataka kufanya, hata doctor alikuwazika, shaba mwambie kamata uende opere mtu. Hataweza. Hataweza kufanya operation. Anarisikia hata kukamata sizo akaiachia ndani ya tumbo ya huyo mtu. Ingine kitu msamaha inaleta usingizi mzuri. Kama umesamehe utasinzia. Kumbuka wakati wamekukosea, wakati wamekukwaza, hata usingizi huwa haupati.
Ndio.
Unageuka, unaweza kugeuka usiku mmoja ukageuka hata mara 100, unageuka, unajikwaza, unajishola, unajikwaza, unalia, hautalala, hautasinzia. Hautasinzia. Kama umekosewa, hautasinzia. Lakini ukipewa msamaha, ukihurumiwa, ukikusamehe au ukisamehe, utasinzia. Hapo hapo tunasikia na roho yako inashuka, inatulia na utasinzia. Ingine kitu tunaweza kusema msamaha, ita benefisi ya msamaha inapunguza uchungu, ina reduce pain, inapunguza uchungu. Wakati mtu anamkosea anaumia, anaumia sana sana, anaumia. Lakini wakati unasamehe, wakati wanakusamehe au wewe ukisamehe, unasikia zile pene, ile pene inataka inaisha hapo hapo. Wewe mwenyewe utajiuliza, hii pene nilikuwa nasikia inaenda wapi? Na sio uchungu wenye unasikia uchungu kuroho, uchungu moyoni. Lakini wakati unasamehe, na ule uchungu wote unataka unaisha.
Na ndio maana tunasema msamaha. Na Mungu mwenye alipanga msamaha, alitia msamaha, alijua kama msamaha uko na kazi fulani ndani ya maisha yetu. Alijua kama matibu ni dawa, ni tiba. Na ndio sababu tunapasha kujua namna gani ya kuomba msamaha. Tusicheze na msamaha. Tusipretend kufanya msamaha au kupana msamaha wenye hautoki ndani ya roho zetu, wenye hautoki ndani ya akili yetu, msamaha wa kweli. Kwa sababu msamaha uko na kazi. Nawaza mtu hawezi kuanza kaka Baleki, mtu amke asubuhi alikamata akarepu mtoto wako, kisha panapita mwezi mmoja, mbili, tatu, mwisho wa mwaka ana muziki mmoja wa Alpha Blondy. Unajua muziki? Kuna muziki mmoja wa Alpha Blondy unavumaga kusema si j'étais offensé, kama nilikosea naomba unisamee kwa wale wote. Muziki unaujua, sijui kama uko nao utaucheza. Anaamka asubuhi na kutumia huyo muziki wa
À ce qui j'ai offensé, je demande partout.
Alalamka asubuhi anakutumia, unastuka tu asubuhi msimu yako alikutumia muziki wa Alpha Blondy. Utachukulia yeye ameomba msamaha, anakutumia muziki ucheze. Sijui kama ni msamaha, watu watanisaidia, kama watu wako live watanisaidia tujue kama hiyo muziki wa Alpha Blondy wanakutumia wakati mtu alikukosea, huyo muziki unakusaidia wewe ambaye ulikosewa, au yule ambaye alikubali makosa yake na iko naomba msamaha. Ni kweli hiyo muziki Alpha Blondy aliumbaga juu yake yeye kweli anatumia kwa kuomba msamaha watu wenye alikosea. Pale Alpha mwingine sana tunatumia mwisho waka, kama nilikukosea naomba unisamee. Tuliandikwa kama na wanani, sijui nani mwenye aliandika. Asubuhi tuna mapema unakutana mtu alikugongea gari, gari yako ikachubuka fasi fulani, ikapata scratch fasi fulani, alafu ukaona text anakutumia kale ka text kakuandika kama au muziki wa Alpha Blondy kusema kama unisamee, na wewe asubuhi unajua walilomba msamaha. Sijui kama una msamaha ukubalika, sijui kama unakubalika, na kama unakubalika pamoja na pokea yako ya msamaha kupitia ile text ni mzuri sana. Lakini mimi nawaza tunaweza kwenda na sheria za msamaha, tunaweza kwenda na msamaha gisi unapaswa kuomba kawaida, gisi msamaha unapaswa kuombea. Najua kama wakati unakosea au amekukosea ni nguvu kwa stress ya kwenda kuomba msamaha kama ulikosewa. Na mimi naweza kuomba Mungu atusaidie hata kama walikukosea, wewe ndio uko mwepesi wa kuomba msamaha. Inaweza kuwa ni neema kubwa sana. Juu kwanza inakuponya wewe peke. Juu ukikutana mwenye alikosewa, wewe ndio unakuwa prisoner parce que maumivu yote yanaenda kwako. Uchungu wote unaenda kwako. Juu ndio ulikosewa. Mtu alikutukana, mtu akakudharau, mtu akakukwaza kweli. Wewe ndio unakuwa unaumia, utafikiri anakutia prison funga. Na kuko watu wenyewe wako kabisa na hiyo kazi ya kujua kama nitafanya hivi ya kukosea wengine, kufunga wengine vikwazo. Na anajua juu ya nini anafanya, basi anajua kama sanda mkosea huyu mkwaza huyu mtu ataumia, na huyu mtu samia ni yeye mwenye anapata shida, mwenye anapata hata take, yeye mwenye anapata nani na level ya blood pressure, yeye mwenye anakosa usingizi, yeye atakuwa iko tranquil, juu anajua kama yeye problem yeye. Na kisha njoo ukiona utakutana ni wale wale watu wenyewe wanaendelea wanatia watu, njoo wenyewe wanatumianaga tule tumatexto au ka Alpha Blondy. Juu kesho yeye anajikuta kama hana nguvu na reconnect makosa. Juu kama kwa mtu ana reconnect.
makosa yake. Na waza msamaha unahitajika kwenda kumuona ule mtu ambaye ulikosea. Muone kama hamuonana, tafuta namba yake ya simu, mpigie simu. Wewe ndio ufanye nguvu, utafute namba yake ya simu. Kama hautata hiyo, muite ndugu yangu, naomba unisamehe. Nakubali nimekukosea, naomba unisamehe. Kweli ilikuwa ni hasira, wala ilikuwa ni hivi, singelifanya hivi, naomba unisamehe. Kuliko kamata kutumiana buma text, kutumiana buma mizi Alpha Blondy alijimbia kake, tujue kwa naimbia nani, alimba zamani sana, leo kuwa sasa njoo inakuwa laini ya muziki. Kila mtu akiona anafika mwisho wa mwaka, kama ni kuogopa kufa mwisho wa mwaka, mtu anaanza kuomba msamaha, anaogopa atakufa. Lakini tuko na miezi mingi sana ya kuomba msamaha. Nawaza kama ulikuwa unaomba msamaha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, uliomba msamaha siku zote ulijitakasa. Siku za kujitakasa sio mwezi wa 12 tu. Siku ya kujitakasa, siku ya kujiponya mwili, kuponya roho yako sio mwezi wa 12 tu. Na utajiponya moyo, unatumia mtu wimbo wala text yenyewe wewe mwenyewe haukucompose, wala text yenyewe mwenyewe haukuandika, sio mwandiko wako. Unaenda tu kukamata, unakopia, unakole, una copy na una paste. Mimi nawaza tunapasha kujua kwanza kuomba msamaha, maana ya kuomba msamaha. Tunapasha kujua maana msamaha ni nini na kazi ya nini, unafanya gani ya maisha. Watu wa uchimvi. Msamaha wenyewe mwenyewe ulienda kuomba haukusaidii kitu, haukufungui. Juu ya msamaha unaenda kuomba, unapaswa kwanza kufungua wewe peke. Unapaswa kuacha, unapaswa kukulibere wewe peke totalement, kimwili na kiroho. Sasa msamaha sikia kama watu kinatoka kwa uzito na kutoka ndani. Lakini kama wewe hautakutoa uzito, uliomba msamaha text, unaomba mwenzako msamaha text ya copie na ukaipaste, au ule kiwa Alpha ndio na mtumia, utaona pretend kuomba msamaha na unashindwa tena kumsamehe. Kwa kwanza ukimwona unaweza shindwa hata kumwambia na uli kuomba msamaha. Sijui kama tunakubaliana kwa hicho kitu wala kaka leke unasikia nataka kuzungumzia.
Niko na kufuata vizuri kabisa.
Ndio maana nilikuwa ningeliomba tujue namna na kama hauko tayari kuomba msamaha, afadhali unaacha. Usipretend kuomba msamaha. Afadhali unaacha. Subiri wakati roho yako itakuwa tayari kuomba msamaha, ndio uombe msamaha. Kama unashindwa, kama Mkristo, kama unaombaga, kama uombaki, ambia Mungu akusaidie, akupatie nguvu ndio uombe msamaha ule mtu mwenye unaweza kualikosea. Au kama unajipaske wewe mwenyewe hauwezi kamata kale ka text ukakajitumia wewe mwenyewe, eti uko unajiomba msamaha. Sasa kama hauko tayari kwenda kukutanana na huyo mtu, kumuona fizikima, kumuona hana kwa hana, kukutanana naye macho kwa macho, naweza kuomba ndugu yangu, usubiri wakati ukifika utaenda kuomba msamaha. Kwa siku yenye itafika utajisikia kama kweli una connect msamaha, unajuta ukiona msamaha makosa. Unaenda kuomba msamaha, juta venye ulifanya. Kwa ule mwenye anakoseana, ndio niko nasema unapasha kujuta kwanza kosa zako na unasema kweli hivi venye nilifanya mwenzangu haikumfurahisha. Kweli fulani niliona nilisema neno fulani haikumfurahisha, naona anafanana alikwazika. Acha niende nimuombe msamaha. Na kwa yule mwenye alikwazika akijisikia kama anataka kuomba msamaha juu ya kujiponya peke yake, juu ya kutafuta amani, juu ya kutafuta ule usingizi, juu ya kuponyesha roho yake, kushusha kutosha magonjwa mwili wake, kujifungua katikati ya ile kamba yenye yule mwingine alimfunga wa kumkosea, ataenda kumuona yule mtu na kumwambia nakusamehe, na kujiombea kwanza yeye peke, anaambia Mungu nisamehe, na namsamehe na yule mwenye alinikosea. Na anaweza kwenda kumwambia ndugu yangu, hiyo vitu viishe, tusameane, bishe. Nilikuwa nilisirika kweli, lakini naachilia, nisamehe. Siwazi kama kumtumia kale kamuziki ka Alpha Blondy au kumtumia zile text zenye ulikopi na kupasti mtelefoni yako inasaidia kitu? Haikusaidii kitu. Mimi nilipima kuvifanya, nilipima kupata na sipendagi, nilianza kukataa. Sitaki mtu atanitumia ile text tena. Na Mungu asifiwe kwa sababu sikuipata, sijui, sikutizama hata simu yangu kama kwa mtu mwananza kwa alinitumia. Nilikuwa nishakata, huyo sio msamaha, ni uchimvi. Juu huyo mwana kutumia kesho hawezi kusimama mbele yako na akwambie bonjour tena, akwambie jambo dada, ijapokuwa alikutumia text. Tena ukikutana mara mingi unakutana mtu anatumia contact za msimu yake, bale wenye anajua kama hana problem. Anajua huyu sina shida naye, njoo mwenye anatumia. Alafu kuko mwingine mwenye yuko pembeni mwenye anahitaji huyo msamaha kabisa, yeye alimkosea na anamjua. Juu kwanza haiko msimu yake, hata pata hiyo text, juu haiko rafiki yako. Sasa huyo mtu huyo msamaha ataupata siku gani? Au kamziki kwa kuna anatumia watu wengine wote, itamfikia siku gani yule ambaye ni adui yako, yule ambaye ulikosea, yule ambaye kuna kwazika, yule ambaye ulifunga kule na dharau na matusi ulimtumia, atapata aje hiyo msamaha wala hiyo text yenye uko unamtumia? Kwa sababu vyote uko unatuma kutumia ni contact yako. Tuangalie msamaha unaenda aje, forme za msamaha zinaendeka na msamaha gani unakubalika. Naweza kukubali msamaha paske fulani alikuwa kuniona, nakubali hiyo msamaha, naangalia sura ya mtu mwenye alikuwa kuomba msamaha yuko aje, msura yake, paske unapaswa kuangalia na mtu mwenye alikuwa kuomba msamaha yuko aje, iko nasema modele gani, paske kwa mwingine anakia kwamba njoo vile unaona bifika kama nilikukosea unisamee, njoo itakuwa huyo anakia kuniomba msamaha au anakia kucheza na mimi. Ndio maana tunasema kama msamaha uko divine.
Wanatumikisha neno basi.
Ndio. Basi wala basi msamaha uko divine.
Kama nilikukosea basi nisamee basi.
Mtu mwana anakuja kuomba msamaha wenye ulitoka ndani ya roho, msamaha wenye Mungu alitia ndani yake. Ule mtu alikubali, utamuona na sura yake, anakuja kama mwana kondoo. Kwanza jua alikubali makosa yake, anajua kweli huyu mtu nilimkosea, anakuja kukuponya. Wewe mwenyewe alikuwa msamaha ukashimama ukatoka, Mungu ameshakusamehe, yakashuka tu na akanyenyekea, akangoja mpaka umsamehe. Na kama haukumsamehe, lakini ashafanya parti yake, ashafanya pari yake na anatoka anaenda na kubakilia wewe. Tujue maana ya msamaha. Mimi nipenda tujue maana ya msamaha mbele ya kuanza kutumia no ma text mwisho wa mwaka. Ako kamziki ka Alpha Blondy kaisha beba 6 kana beba tu 6 mwisho wa mwaka. Hii siku zote kale kamziki mimi nakasikuwa nasubiria kale kamziki wakanitumie, hawakanitumiagi. Sijui kama kaka Baleki wana kapataga kamziki mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita.
Kila mara kana kujaka.
Mwezi wa sita.
Tuko nako. Tuko mwezi wa katikati ya mwaka hakakujaki. Mwisho wa mwaka sawa.
Kwa nini kana nasubiri kamziki kana kwa nasubiri tu mwezi wa 10? Maana yake nataka kuniambia kama wao kukwazika mwezi wa kwanza, hakuna mwana kukwaza mwezi wa pili, hakuna ile ambaye kukwaza mwezi wa tatu, hakuna alikukosea mwezi wa nne. Jua umtumie kale kamwimbo mpaka mwezi wa 12 tu.
Biblia.
Njoo nakutana simu inajia. Huyu alikutumia, huyu akakutumia, huyu akakutumia. Mungu wangu. He?
Bakutumie Merry Christmas, bakutumie na muziki wa Alpha Blondy, bakutumie na matexte ya balikopi na kupasti juu ya kukuomba msamaha wenyewe hauna hata maana, hauna nafasi yake.
Biblia iko wazi. Ndugu yako.